Basi mi naishia hapa, tutaonana kesho kazini.
Kuwa makini mpenzi, kuwa makini sana. Yaani napata wasiwasi sana, yule mzee anaweza kukufanya chochote unajua.
Acha wasiwasi bwana, hawezi akanifanya chochote. Usiwe na wasiwasi.
Lazima niwe na wasiwasi mpenzi wangu. Unajua sipo tayari kabisa kukupoteza. Yaani sijui hata nisemeje. Natamani uondoke kwenye ile nyumba. Natamani tuanze kuishi pamoja. Natamani hiyo siku itokee haraka sana. Sipo tayari kukupoteza tena.
Oh, Ian jamani. Tutaishi pamoja na kuahidi. Mimi mwenyewe sipo tayari kukupoteza. Yaani umeshaniingia moyoni mwangu. Yaani nakuwaza tu wewe kwa sasa. Nakupenda sana Ian.
Tutaonana mpenzi kesho. Kuwa makini na kusisitizia tena.
Bye, na kuahidi nitakuwa makini kwa ajili yako kesho. Uwahi kazini.
Sawa. Ina maana haya ndo maisha umeamua tuishi, sio? Yaani kweli umeamua kuharibikiwa ukubwani kama bamia. Leslie, kumbuka tulikotoka. Yaani unanifanya mpaka nachanganyikiwa namna hii. Si ninaongea na wewe. Naongea na wewe.
Naona hautaki kuona mtu anakuwa na amani. Haya, kaa hapa uenjoy. Alafu usisahau kufunga mlango. Na geti kubwa pia funga. Naingia kulala. Unajua chumba chako, naomba usinifuate ninakolala. Sikuhitaji tafadhali.
Hivi ni wewe au naota? Nini kimekubadilisha namna hiyo mwanamke? Yaani unazuzuka na kijana. Unajua mimi najua kila kitu. Na usione na kulilia. Mimi mwanaume ujue. Unayoyafanya utakuja kunikumbuka. Na utakuwa umeshachelewa sana. Naongea hii kwa mara ya mwisho. Unaamini vijana tu wa mjini. Wewe unajua kwa sababu gani yule kijana anakuganda? Kwa sababu una pesa. Si ndio hivyo? Utanikumbuka na kuambia wewe mwanamke.
Una adabu. Unafikiri kila mtu yupo kama wewe. Umezoea sana. Mwaka huu utagonga mwamba. Unashangaa mimi kudanganywa? Kwani umenidanganya mara ngapi?
Nakukumbusha tu, yule kijana anakutumia. Na usifikiri kwamba sijui mahusiano yenu. Najua sana. Usione nipo kimya. Najua kila kitu kinachoendelea. Nakwambia, fikiria hili kwa kina. Isije ikawe umechelewa sana. Majuto ni mjukuu.
Ian, usinifanyie hivyo bwana. Hamna hata mtu ofisini sasa hivi, ni si wawili tu.
Naomba ujiheshimu.
Kwa hiyo unanikataa mimi kisa huyo maadamu. Hata mwendani naye. Yaani baada unichukue mimi ndo naendana na wewe, lakini sio yule mtu mzima, yule mtu mzima ovyo, kwanza na mume wake. Habarini za asubuhi. Kuna nini hapa? Mbona mnaniona mnashtuka? Hapana madam, wala hata hatujashtuka. Tupo sawa tu.
Hapana, tupo sawa. Ndo nimeingia. Kuna kitu kwa tunazungumza mara moja. Nipo ofisini.
Binti, nakukumbusha tu, hii ni sehemu ya kazi. Hapa ni kazini. Unajua majukumu yako, unatakiwa ufanye majukumu yako, na sicho nilichokiona hapa. Sijui unanielewa? Kama unaitaka hii kazi, fanya kazi. Sawa madam, nimekuelewa. Tena unielewe kweli kweli, na likuingia akilini. Sitaki upumbavu kwenye ofisi yangu. Mabinti hawajatulia, hawafanyi kazi kwenye ofisi hii, na kutolea tolea macho wanaume kwenye ofisi hairuhusiwi. Hapa ni kufanya kazi tu. Nadhani umenielewa. Nimekuelewa bosi. Nyinyi. Mtu mwenyewe una tahaya. Wewe unajiheshimu. Ungekuwa unajiheshimu, ungekuwa unaridhika na mumeo. Mbona unamng'ang'ania yeye? Yani hata endani na wewe. Yeye yani ni wa kwangu na lazima nimpate na bado.
Se, huyu Elena ananiingiza kwenye matatizo sana. Mpenzi, vipi?
Helen alikuwa anakuambiaje pale?
Hamna chochote mbona?
Hem, niambie ukweli yani. Yule msichana anaonekana kuna kitu anahitaji kutoka kwako. Au mna mahusiano nyie?
Unaweza kunifikiriaje hivyo? Mimi sina mahusiano naye na kamwe sintoweza kuwa na mahusiano naye, wala sina hisia naye. Mimi nakupenda wewe.
Unajua, wakati naingia pale ofisini niliona kama mpo karibu kidogo, lakini mliponiona pia mlishtuka sana. Kuna nini yani? Kuna kitu unanificha? Unajua jana Musa aliongea maneno makali sana, mpaka usiku nikashindwa kabisa kulala. Kwa hiyo nilivyoingia na kuwakuta pale, kwa kweli nikwambie tu ukweli, nimekosa amani. Ian, nimekosa amani. Unajua kabisa nimejitolea maisha yangu kwako. Yaani mimi sio mtu kabisa wa kutoka nje ya ndoa yangu. Yaani Ian, naomba usiniumize kwa kweli. Kama unaona mahusiano yatafika mahali, naomba yaishe tu.
Mpenzi, hebu acha basi kuongea maneno hayo. Utaniumiza ujue. Mimi siwezi kabisa kukusaliti. Tafadhali kuwa na amani na kaendelee kufanya kazi.
Sawa, lakini kwa kweli sijapenda. Tena nimemwambia na huyo msichana sijapenda kabisa, yaani sijapenda.
Wewe unaelekea wapi?
Hivi nilisahau kukwambia, sema ndo hivyo, nilikuwa nishapanga nitakwambia leo asubuhi. Nimepata kazi, ndo naelekea kwenye kufanya hiyo kazi.
Maamuzi hayo umefanya na nani?
Nimefanya mwenyewe. Nimetafuta kazi na nimepata kazi na naenda kufanya, kwani kuna cha ajabu hapo?
Hivi wewe mwanamke, mbona unajiamini sana? Sasa nani amekuambia kwamba mimi ningekuruhusu ukafanye kazi? Yaani unajiamulia tu mambo huko, unaamka asubuhi na kuondoka. Ina maana kama leo nilienda kazini nisingejua chochote sasa.
Yaani hili unanichekesha jamani. Yaani shukuru Mungu umenikuta hapa nikakupa taarifa. Nilikuwa hata sina huo mpango. Kwa nini nikutaarifu? Labda kwa mfano wewe unanitaarifugi vingapi? Ulitoka hapa na kwenda kuoa tena ukamuoa rafiki yangu. Nilifanya kujua mwenyewe wala hukuniambia. Leo hii unataka mimi nikutaarifu eti nimepata kazi? Wewe hebu Acha basi. Kingine, kwa huduma gani ambazo unazotupa? Hasa mimi. Kwa huduma gani ambazo unazonipa mimi nisitafute kazi, nisitafute kipato changu mwenyewe? Mara ya mwisho kununulia tauroti ya kanga lini? Na kuuliza. Kula tu yenyewe ya shida, kila siku dagaa kauzu. We baba wewe. Hey. Nakwambia shukuru Mungu. Ebo.
Yaani unajua we Zai, unadharau sana. Ni mambo gani ambayo unaniambia mimi mume wako? Ni maneno gani unaniambia? Tafadhali, naomba uniheshimu. Mimi ni mume wako. Wala huwezi kushindana na mimi.
Ndio hivyo baba, natoka naenda kazini. Kazi nimepata na ninatamba nayo. Alafu uzuri mmoja, una wake wawili. Huyo Mwajuma atakuhudumia.